Mpenzi mtazamaji, kutoka katika hoteli ya Concord katika mji mtukufu wa Madina ya You can explain your name, where were you here?
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين.
بصور بصور.
ما أنا عارف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله. صلى على الرسول قلبك يطيب.
طب انت خلي بالك بصور.
ما أنا بقول لك صلى على النبي.
Your name, where were you here?
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله.
What is your name?
أيوه، حد بقى يتكلم.
Yeah, I'm from Egypt. Me, I want to introduce myself to my friend. I'm Ihab. I came from Egypt. I to work in Surf Haji. Yeah, to Saudi Arabia, and it's very good, fantastic world company. Thank you very much.
Mpenzi mtazamaji, ni raia wa Egypt huyo ambaye amejitambulisha, naye yuko katika nchi ya Saudi Arabia. Ameshukuru sana kutokana na ubora wa mji huu mtukufu wa Madina. Naye hapa huyu anaitwa Ustaz Zanangwa, miongoni mwa mahujaji wa Tauhidi ambaye alipata misukosuko sana katika ibada hii ya Hija mwaka huu 2022, lakini sasa hivi ajambo. Ngoja nimpe mic mwenyewe ajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Suleiman Zanangwa. Sheikh anasema nipata misukosuko. Hapana, sio misukosuko, ni katika process za hija. Manake unapokuja huku lazima ujaribiwe kidogo ili ionekane hija yako madhubuti namna gani. Nashukuru tumemaliza hija, alhamdulillah, tupo Madina. Na leo alhamdulillah siku ya Jumapili tunaenda kuanza ziara mbalimbali za maeneo mbalimbali, maeneo ya makaburi ya Baqi, tutafika Masjidi Quba, tunaenda pia katika maeneo mbalimbali kwenye viwanja vya vita vya Uhudi, tunaenda kuangalia pia viwanja vya vita vya Handak. Haya ni katika ziara ambazo Tauhidi wametuandalia. Alhamdulillah rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika kufanya haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia kheri, atawazidishia kila la kheri na kuwa na
Kwenda huko na kwenda. Mama, unapanda gari gani? Mimi unalopanda wewe kiti ya mbele upande wewe.
katika kufanya haya ni moja kati ya ibada muhimu sana ya hija na ziara ya Madina inshallah.
Weka kiti kabisa.
Mwenyezi Mungu inshallah awape taufik na awajalie kila la kheri.
Okay.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huu ni mtaa ambao una mahoteli makubwa makubwa sana katika huu mji mtukufu wa Madina. Yote ni mahoteli haya, yote ni mahoteli haya, na taasisi ya Tauhidi ndio imefikia hapa katika hoteli ya Concord, moja katika hoteli kubwa sana katika mji mtukufu wa Madina. Kama tulivyosema, hoteli ambazo ziko ni karibu karibu mno na msikiti. Taasisi ya Tauhidi imewafikisha hapa mahujaji wake kiasi kwamba ikilia adhana tu, umechelewa labda kuamka alfajiri, ikilia adhana tu wanakimu unawahi msikitini bila wasiwasi. Hii ndio Tauhidi. Popote pale ulipo, ni naye mmoja katika viongozi wa taasisi ya Tauhidi huyu anaitwa Ustazi Mwinyi. Mwinyi ni miongoni mwa viongozi wa taasisi ya Tauhidi. Ngoja atupe mtiririko wa leo, nini kinachojiri. Karibu Ustazi Mwinyi ukiwa katika mji mtukufu wa Madina.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Huyo kashaongea huyo.
Niko na hujaji wangu huyu special. Sawa bwana. Huyu anaitwa footballer. Alhamdulillah rabbil alamin. Tupo Madina al-Munawwara, mji mtukufu, mji mashuhuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini kinachojiri leo?
Tupo kwanza katika hoteli moja ambayo iko karibu sana na msikiti ambayo inaitwa Madina Kokoli.
Concord. Hebu waonyeshe kwanza, njoo kwa huku, njoo kwa huku. Waonyeshe hoteli.
Mashine nyumba yenyewe ni hii shekhe. Hapa tuna mita kama 200 na kidogo kufika msikitini. Yaani ukigeuka tu pale unakutana na msikiti. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, Tauhidi imeweza kufanya jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kufanyika kwa baadhi ya watu wengine. Baadhi, sio taasisi zote. Msinichukulie vibaya. Naona bana. Kwa hiyo alhamdulillah sasa tunajiandaa kwenda kwenye ziara. Ziara kwa ajili ya kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa athari kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu inshallah. Kwa hiyo tunategemea Mungu akipenda tunakwenda kula shamba. Mimi napenda sana tende, ndaenda kula shamba tende. Mimi kote waende, lakini mimi kwenye tende. Check. Mimi naomba niishie hapo kwenye tende. Mimi naenda kwenye shamba la tende, naenda kula tende inshallah. Haya, naomba niendelee na mambo mengine inshallah.
Mbali na mpenzi mtazamaji, taasisi ya Tauhidi na mahujaji wengine mbalimbali na nini. Haji Mwinyi. Haji Mwinyi.
Umemwona Biafua eh?
Dr. Zara. Naye hapo Dr. Zara ataelezea hali za mahujaji wake huko anaenda kupanda kwenye gari. Kidogo tu hali za mahujaji.
Hali zao ni nzuri, wanasumbuliwa na mafua nafua tu kutokana na hali ya hewa ya huku, lakini wanaendelea vizuri.
Huyo ni Dr. Zara, miongoni mwa madokta wa taasisi ya Tauhidi ambaye kila mwaka karibuni atasafiri na taasisi ya Tauhidi. Bado tuko katika mtaa huu mmoja katika mitaa mikubwa, bado sijajua jina lake.
Lakini mahoteli kama unavyoona huko zaidi ya mahoteli 10. Baada ya mtaa huu tu, mtaa unaofuata unaingia moja kwa moja msikiti mtukufu wa Madina. Ni mahoteli ambayo kidogo bei yake ghali, huo una pochi nene, la sivyo utaenda kukaa hoteli za mbali. Lakini taasisi ya Tauhidi imepigana mpaka imewaleta mahujaji wake katika hoteli hii ambayo iko ni karibu. Basi matatu ambayo ndio tunaelekea nayo katika hii ziara, ambapo tunaelekea huko katika maeneo matukufu kwa ajili ya kuyashuhudia mambo ambayo waliyofanya maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni kampuni ya Samaya Group. Samaya Group ni kampuni ambayo ndio ya mabasi, madereva ndio hao watu wa Misri kama walivyojitambulisha mwanzo. Hivyo ndio tunaelekea nao katika eneo la mji mtukufu huko. Where are we going now?
Yeah, well, we are. I said to you before, I came from Egypt to work on serving Haji. Me and my friend, another امسك السجادة كده. Another my driver. The government here in Saudi Arabia say that all buses from this must be two drivers. Me and my friend. Right now we can visit in Medina, the mosque, Quba Mosque, and after that the mountain of Uhud, Masjid Dhul Qiblatain, and seven mosques. After that, after we finish, we can return here to an hotel. And if we arrive in Doha, we can pray in Haram, and we can return here in hotel. I hope the all Haji here got fantastic time. I speak about myself and my friend. We are here right now to Hajj because it's a very wonderful days. I hope if any people all over the world see me or listen to me right now, came here to Saudi Arabia, and it's a very, very wonderful time. It's a very, very wonderful places. Yeah, if you imagine how it, if you want to pray in the Holy Mosque in Mecca, and if you imagine if you want to pray here in Egypt beside the Prophet sallallahu alaihi wasallam, it's a very one fantastic. It's a very wonderful. It's a very, very wonderful. I invite all people all over the world came here to do Haji, came here to play, came here to visit. Yeah, if you came here, it's a very, very, very so fantastic, wonderful places. Okay? Thank you very much for your kind heart to giving me your time to listen to me. And thank you very much. Thank you, thank you very much for meeting this. Thank you very much.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo mmoja katika raia wa Misri anaelezea uzuri wa mji mtukufu wa Madina, Maka na Madina. Amewasisitiza watu kuja kutembelea katika miji hii, kwani swala moja unapata vitu vingi, unapata faida nyingi. Vile vile amesisitiza juu ya ziara tunayoenda kutembelea katika maeneo matakatifu katika mji huu mtukufu wa Madina. Hao ni raia wa Misri ambao wao ni madereva katika hii kampuni ya Samaya Group iliyoko hapa nchini Saudi Arabia. Bado nipo natembea barabarani hapa kabla magari yenyewe hayajaanza katika ziara. Kama unavyoona, hiyo ni Samaya Group. Samaya Group moja katika kampuni kubwa hapa nchini Saudi Arabia, ndio tunaenda nayo huko kuelekea katika mji mtukufu. Wakili Juma Nasoro niko naye hapa. Wakili Juma Nasoro, njoo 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 njoo. Njoo kabla ya kupanda kwenye gari unaongea hapa. Njoo. Take mic. Explain your name, where are you here?
Oh, Assalamu alaikum. My name is Abdulaziz Bangura. I am a Sierra Leonean who is resident in Tanzania. We are in the blessed city of Medina with Tawheed Development Network. We are now leaving to visit the cemetery of Baki and the other holy sites. Alhamdulillah, it's been very good. Hajj completed, the rites completed, everybody's okay. And we are only grateful to Allah subhanahu wa ta'ala that He has granted us this chance to do this. And I can tell you, Alhamdulillah, it's a beautiful trip, and we hope to return to Tanzania safely. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni raia wa Sierra Leone huyu ambaye amesafiri na taasisi ya Tauhidi, anaishukuru sana taasisi ya Tauhidi. Anazungumzia ziara ambaye tunatarajia kuelekea huko muda si mrefu, ambaye naye ameingia katika basi lake. Alhaji Omar huyu hapa ni naye. Alhaji Omar huyu hapa, lete maneno.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tumeamka salama, tuko bado Madina. Mashallah, leo Tauhidi imetuandalia ziara nzuri kabisa ya kutembelea sehemu mbalimbali. Tunafurahi sana na insha Allah tutawahadisia. Tunaenda kwenye mashamba ya matende, tutakula tende huko mpaka tutakimbia leo, lakini vile vile Masjid Kuba tutakwenda. Haya yote ni katika neema za Tauhidi ambazo ametuandalia, alhamdulillah.
Huyo ni miongoni mwa mahujaji ambayo wamesafiri na taasisi ya Tauhidi, huyo Alhaji Omari mkazi wa jijini Dar es Salaam, ambaye amekuja yeye na mke wake katika msafara huu wa hija kutokea katika jiji la Dar es Salaam, ambaye yuko katika mji mtukufu wa Madina. Mabasi haya ambayo ni full AC, hayana vioo vya nje kama mabasi ya kwetu East Africa. Full AC, unaingia ndani unapigwa kiyoyozi mpaka unaamua sasa bora iwekwe nini temperature iwe 30, lakini wenyewe temperature anaweka 16, 15, baridi inakuwa ni kali kali sana kutokana na joto la mji wa Madina. Madina joto ni kali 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 sana, tofauti na mji mtukufu wa Maka. Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyoliona hili linaitwa Asia Star. Asia Star hilo ndio basi kama unavyoona kwa mbele hilo, ambalo hili basi bwana lina gorofa, kama kigorofa hivi, na vile vile lina kichumba kwa dereva. Ngoja tuingie ndani tuliangalie jinsi lilivyo bwana. Dereva ndo anafuta futa hapo. Ndo naingia hapa kama unavyoona ngazi hiyo, ngazi hiyo. Ngazi hiyo hapa ndo kwa dereva hapa. Chumba kabisa hichi. Hapa ndo kwa dereva. Dereva na makorokoro ya kila aina hapa, mpaka charging za simu. Haya, hiyo ndo kwa dereva. Sasa tunapanda ngazi hapa, napanda ngazi hapa. Hapa napanda ngazi. Ili basi mashalani, basi la kisasa zaidi. Hapa napanda naingia kwenye ngazi. Ninaye hapa, huyu ni miongoni mwa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi ambaye anasafiri kila mwaka. Ni vile vile ni dereva wa magari huyu, anaendesha makampuni makubwa. Hebu Bwana Kopa Abdalla Safari, unalielezeaje hili gari?
Namshukuru Allah katika magari ambayo tunapanda na taasisi yetu umetuwekea mwaka huu, inshallah tunapanda magari ya kisasa, tena magari yenye hadhi. Kama hili gari lina gorofa, kuna abiria wanne wamekaa hapo mbele kama mnavyowaona. Sisi tulijua ni madereva, kumbe sio madereva, ni abiria. Kwa hiyo ni katika magari mazuri haswa mwaka huu inshallah tunashukuru. Tumepata magari mazima, magari mazuri ya kisasa kabisa. Dereva yuko chini, sisi abiria tuko juu. Sisi ndio tuongoza gari, kumbe hapana. Sisi ni abiria tu, tuko huko juu. Dereva yuko chini kule. Tunaelekea katika ziara, tunaelekea Masjidi Kuba kama alivyosema Mtume kwamba atakayechukua udhu chumbani kwake basi akifika Masjidi Kuba akipata rakaa mbili sawa sawa amefanya umra. Sasa kwa sisi tunajua kufanya umra lazima uende Masjidi Aisha, kisha ufanye tawafu, kisha ufanye sai. Sasa hii ni thawabu za kuzoa kabisa, za kumwaga. Yani wewe uchukue udhu tu chumbani kwako au hotelini kwako, kisha unaenda Masjidi Kuba unapata. Kisha tutaenda katika maeneo ya kumbukumbu panaitwa Handaki, palipopiganwa vita vya Handaki miaka hiyo ya kina Saidina Uthman, Saidina Umari, unaona bana eh? Kisha tutakwenda kule kwenye mlima Uhudi, kwenye uwanja wa vita, kwenda kuangalia kumbukumbu za wale mashujaa akina Hamza, akina Musa, kina Musa Abri, unaona bana. Tunaelekea sehemu kama hizo, kisha tutakwenda sehemu kuna shamba la mitende, kuna tende nyingi sana huko, mpaka zile tende maarufu zinaitwa Ajwa zipo huko. Tunakwenda huko, tutakula tende, tutanunua za kununua inshallah, hamna mushkili wowote. Kwa hiyo tupo na taasisi yetu, tupo na Bwana Saibu Mgwao hapa, anawahoji mahujaji ambao wamekuja na taasisi ya Tauhidi.
Kopa Abdalla Safari, kabla hujamaliza kuongea, ni hija yako karibuni ya tano, siri yake nini?
Wahadha.
Je, unafanya biashara kubwa au shughuli zako nini? Hebu mlishe mtazamaji kusikie.
Bwana, mimi sina biashara kubwa, mimi ni dereva tena wa malori kabisa.
Dereva kabisa.
Mshahara wangu hauzidi 300,000.
Mashaallah.
Lakini kwa sababu hija ya kwanza nilipopata somo kwamba ukiwa na chochote unatakiwa uende hija, basi nilipokuja hija yangu ya kwanza 2014 nilimuomba Allah anilete hija kila mwaka. Na huku hija kuna faida kubwa sana, kwa sababu maombi unayoomba pale katika viwanja vitukufu vile vyote, basi Allah anakupa. Mimi nasema kwamba sina ambalo nililiomba Allah hajanipa. Nilimuomba Allah nije nimhijie mama, nimekuja kumhijia mama. Nilimuomba Allah nije nimhijie baba, nimekuja kumhijia baba. Nilimuomba Allah nije na mke wangu, nikaja na mke wangu.
Na ninaomba kila mwaka kwamba nije hija. Basi na kweli kila mwaka Allah ananileta hija, na inshallah atanileta hija mpaka mwisho wa uhai wangu. Kwa hiyo ni nia kutia na kujua thamani ya hija na kujitambua kwamba mimi tayari ninacho, natakiwa niende hija. Wako watu wana nyumba 3 4, lakini anakuambia sina uwezo bwana, anajifichia hapo. Kwa hiyo mimi bwana nakuja hija kwa uwezo wa Allah, kwa sababu Allah nishamuomba ananileta kwa njia ambazo yeye anazijua Allah. Mimi sina uwezo wowote, mshahara wangu hauzidi shilingi 300,000 katika kampuni ya Muhammad Enterprises, lakini kila mwaka nakuja hija inshallah, na namuomba Allah aniendeleze kunileta hija mpaka mwisho wa uhai wangu.
Kopa Abdalla Safari, mshahara wako 300,000. Je, madereva wenzio wanakuchukuliaje unakuja hija kila mwaka?
Wananishangaa, wanasema wakati mwingine naruka na ungo sijui nakuja huku kwa ungo, lakini hapana, mimi nakuja na taasisi ya Tauhidi. Unaona bana eh? Kwa hiyo ukitia nia tukimwomba Allah, basi Allah anakufanyia wepesi.
Shukrani mpenzi mtazamaji, huyo ni Kopa Abdalla Safari. Nashuka kwenye basi la gorofa hili, nashuka kwenye basi la gorofa ambapo chini ni dereva, juu kama unavyoona hapo, hapo juu, hapo juu, hapo ndio wako abiria. Juu ya dereva pana siti hiyo hapo, unaiona hiyo, hiyo ndio siti ya dereva hiyo hapo, hiyo kwa juu. Kwa kweli hili ni basi la kisasa zaidi. Huyo ni Kopa Abdalla Safari, miongoni mwa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi ambaye karibuni kila mwaka anasafiri na taasisi ya Tauhidi, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi, ameshakuja na mke wake, ashakuja kumwijia mama yake, na hivyo ametia nia kila mwaka yeye anakuja katika ibada ya hija. Ameshajua ibada ya hija. Mpenzi mtazamaji, usikate tamaa, ibada ya hija ina faida nyingi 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 sana. Bado tupo katika mji wa Madina. Mpenzi mtazamaji, tembelea katika mitandao ya kijamii, matukio yote hayo utayaona. Tembelea Babudeo Online TV, Masjidi Mtoro Online TV, Riyadh Online TV, ZVP Online TV. Zote hizi zitakuwa zikurushia haya matangazo kutoka katika mji huu mtukufu wa Madina. Bila kusahau Saimu Mgao Online TV ambaye nipo katika msafara huu wa taasisi ya Tauhidi tokea tarehe 27 mwezi huu wa sita, tokea tarehe 27 mwezi wa saba, tokea tarehe 27 mwezi wa sita mwaka huu 2022, ambapo ibada ya hija ilisitishwa karibuni miaka miwili, sasa imeruhusiwa kwa ajili ya gonjwa hili la COVID ambalo lilisababisha mambo mengi duniani kuparaganika. Basi kama mnavyoliona ni kampuni ya Samaya, hilo ni basi lenye gorofa fulu kiyoyozi. Wapenzi watazamaji, miongoni mwa watu ambao tuko nao katika msafara huu ni Sheikh Maulid ambaye huyu ni kiongozi katika taasisi ya Tauhidi ambaye yeye ndio ataongoza huu msafara wa leo. Ngoja atupe taratibu za ziara itakavyokuwa leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na huu mtaa unaitwaje, mtaa gani?
Alhamdulillah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, tupo katika mji wa Madina hapa katika baada ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo hivi sasa tunaelekea kufanya ziara za kisheria. Kuna ziara ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziainisha, nayo kwanza kabisa kuelekea Masjid Quba. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Quba hali ya kuwa anatembea kwa mguu na wakati mwingine amepanda mnyama, bali Nabii alayhi salatu wassalam anasema man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba fasalla rak'atayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kujitaharisha nyumbani kwake kisha akaenda msikiti wa Quba na akaswali rakaa mbili pale, bali imekuja salatan, swala yoyote ile, basi anakuwa kama vile amefanya umra. Kwa hiyo ziara ambazo ni mashruu katika Madina kama zinavyofahamika ni Masjid Nabawi kumzuru Mtume swalla sallam, kisha Baqi, kisha Quba, na baada ya Quba kwenda Uhud. Kwa huo ndio utaratibu ambao Nabii alayhi salatu wasalamu ametufundisha. Kwa hiyo hapa ndio tutaondoka katika kuelekea maeneo haya. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq wassadat, wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. لا ننزل يعني ندور فقط.
7 مساجد بتدور، بتعدي بس، بتمر عليه بس، وانت براحتك، انت عاوز تنزل انت حر، أنا مش هقول لك لا، انت عاوز تنزل براحتك، بس هو أصله ما فيهوش حاجة، انت بتبص عليه من بره بس.
ما في مشكلة. لا بأس لا بأس. أيوة نعم. Kuna hilo tumekuelewa.
Mpenzi mtazamaji, tayari tupo ndani ya basi ambapo basi la kwanza kama nilivyoonyesha lile ni basi la gorofa, juu lina gorofa, lakini hili ni basi la kawaida, lakini mashallah ni basi zuri sana.
Yawman turjauna, hiyo pia yani kuna aya tatu. Alyawma akmaltu lakum dinakum baada ya kuteremka aya hii Mtume
Dereva kama ambapo aliulizwa na Sheikh Maulidi hapa, tayari tunaelekea katika ziara, ameelekeza tutaanza katika Masjid Kuba and then tutaenda kwenye mashamba ya mitende.
akawa amefariki. Hiyo wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah
Tutatembelea Uhudi, hivyo msafara muda si mrefu unatarajiwa kuanza.
wengine wakasema ni Suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath.
Kama unavyoona dereva ndo anajiseti tayari.
Kwa hiyo
Muda si mrefu gari linaanza kuondoka, dereva tayari anapanga panga.
yawman, na wengi
Unaliona gari lenyewe hilo kwa mbele, dashboard hilo, dashboard kubwa kabisa hapa, na vile vile zinakuwa zina chaji za simu. Magari ya huku mengi ni magari ya manyo, hamna gari automatic sana, naziona gari nyingi manyo, na sana katika mji wa Saudia sijaona gari zetu za kule Tanzania ziko mfano Alphard ambazo ni Hyundai. Shema anakuuliza.
alafu sasa naam ya Sayyid,
بس بيتحرك اتحرك معاه ولا؟
هذا من أصحابنا
ده
كان المفروض أن تتقدم أنت.
اطلع أنا؟
أيوة اطلع أنت قل لهم.
ماشي ماشي، مش مشكلة، خليه سيبه سيبه يعدي وأنا بعدي منه عادي
Tunaanza kuondoka kama huo dereva mashallah, mtu mzima kidogo, ni wa Misri hawa madereva.
Wapo vizuri.
Asilimia kubwa hawa ni wa Misri ambao ndio madereva katika huu mji wa Saudia.
عادي ما يتحرك.
Wa Saudia wenyewe si kuendesha endesha mabasi nini shughuli zi, hata wao wapo, wao wanafanya shughuli zingine tu.
Kwa sababu ile aya inamwambia qum fa'andhir, yani simama uonye, yani Allah ndio anaonyesha aanze da'wa.
Sana wa Misri. Wa Misri wanaujua sana huu mji ambao wana kona kona nyingi sana. Basi la kwanza hilo linaondoka, hilo Samaya inaondoka, basi la kwanza jeupe naitwa Dimbe, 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 Dimbe linaitwa hilo hapo, hilo hilo.
La لسه خلاص yani basi
Nisaidie kusoma hapa, limeandikwa Dimbe sio Ombe, hilo hapo hilo. Mabasi ya huku haya, mabasi makubwa full AC mkf, full AC, AC ya nguvu sana. Msafara tayari unaondoka kuelekea katika ziara katika mji huu mtukufu wa Madina.
hiyo mwanzo
Mpenzi mtazamaji, ngoja nikuachie mwenyewe ushuhudie barabara zao jinsi zilivyokuwa nzuri, mitaa yao ilivyokuwa misafi. Barabara zao zingine zinakuwa nne nne, madaraja ya chini na juu. Ngoja tushuhudie msafara, twende mimi na wewe, na kuwekea jicho kwa jicho, kidole kwa kidole, kila kitu nakuachia live.
Unajua ile watu walilia sana baada ya kwamba leo nimewakamilishia dini yenu, kuna nyingine tena inakuja tena aya nyingine tena kwa baada ya muda mchache akafariki.
hiyo wattaqu. Sasa hiyo wattaqu yani ndio maana wengi wamekubaliana hiyo hata kuliko ile ya al-yawma.
Kuna
Umeunganisha mtoto ya umeunganisha hapo.
labda wakupe wao hii hapa. Aman, Atman. Chukua.
Asalamu alaykum.
Ushike na kwangu. Washa, washa. Ushike na kwangu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallim tasliman kathira. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupatia afya njema, lakini vile vile kuendelea kuwepo katika miji mitakatifu. Lakini tunamshukuru Allah, jambo la kwanza kabisa kutujalia sisi kukamilisha ibada ya hija, na kama inavyofahamika ibada ya hija yote kabisa yenyewe inafanyika katika Makkah al-Mukarrama na viunga vyake. Kwa hiyo baada ya kukamilisha ibada hiyo ya hija, ni jambo kubwa zaidi kumwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie ibada yetu hii. Wa nasallallahu tabaraka wa taala an yataqabbal minna wa minkum wa an yaktuba lana wa lakum alqabul insha Allah wa yakum. Lakini baada ya Makka sasa hivi Tumeingia katika mji wa Madina zaidi ya siku mbili, na Madina kwa hakika tunapofika hapa kwanza tunapata fadhila za kuswali msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ina swala yake ndani ya Masjid Nabawi daraja 1000, na ni sharafu kubwa, utukufu mkubwa, na ni heshima kubwa sisi Allah kutujalia, kutuwezesha kuzuru mji huu ambapo mji aliupenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufanyiwa uadui mkubwa kule Maka, Allah akamwamrisha kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo akafika katika mji huu, Mtume akapokelewa kiasi kikubwa na Ahlul Madina maarufu kama ni Maansar. Walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali zao, walimnusuru Mtume na maswahaba zake. Kuna watu walitoa nusu ya mali yao. Mtume akaiombea dua Madina. Madina ikapata utukufu mkubwa toka zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matunda ya Madina yana baraka, vipimo vya Madina vina baraka, kila kitu kilichopo katika Madina mpaka zile tende zake zimepata baraka kwa uwepo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa ziara ambazo Nabii alayhi salatu wasalam alifundisha katika mji huu, yeye mwenyewe Nabii sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akiishi katika mji huu, ilikuwa kila Jumamosi anaenda Masjid Quba. Hivi sasa hivi sisi tunaelekea Masjid Quba. Masjid Quba ni msikiti ambao upo pembezoni mwa Madinat Al-Munawwara, na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akienda Quba hali ya kuwa anatembea kwa miguu, na wakati mwingine anakuwa amepanda mnyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu anasema, yoyote atakayekwenda Masjid Quba kwanza akajiandaa nyumbani kwake, na bila shaka mahujaji ambao wamekuja kutekeleza, wamekamilisha ibada ya hija, maeneo wanayofikia ndiyo majumbani kwao. Kwa hiyo Mtume akasema, yoyote atakayekwenda Masjid Quba baada ya kujitaharisha nyumbani kwake, ametia udhu kamili, kisha akafika pale Masjid Quba akaswali rakaa mbili au swala yoyote, anakuwa vile kama vile amefanya umra. Kwa hiyo hivi sasa tunaelekea katika Masjid Quba, ni msikiti wenye historia kubwa sana katika tarehe ya Uislamu. Kwa hiyo tukifika pale tutafata adabu zote za kuingia msikitini kumwomba Allah, Allahumma ftah li abwab rahmatik. Kisha baada ya hapo tutaingia, tutaswali raka mbili au nne, na baada ya hapo mtu anamshukuru Allah tabaraka wa taala kuweka paji lake la uso sehemu ambayo mtume wetu Muhammad alikuwa akiswali na alikuwa mwenyewe akija mashian warakiba, wakati mwingine amepanda mnyama, wakati mwingine anatembea kwa miguu. Kwa hiyo hii ni sharafu kubwa sana, ni heshima kubwa sana, ni bakhti kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuzisafishe nia zetu, mioyo yetu iwe mikunjufu kabisa, na mtu afurahie ibada hizi na ziara hizi ambazo zilizokuja katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wangapi katika watu ambao mpaka wanaondoka katika dunia hii Na wana kila sababu za kuwawezesha kufika katika miji hii na katika maeneo haya matukufu, lakini hawajapata taufik na hawajawezeshwa kuweza kufika katika maeneo haya. Kwa hiyo lazim tumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat. Na baada ya Masjid Quba tutapita kidogo katika ziara ya katika mazra, kuangalia kuna tende mbalimbali pale watu waweza wakachukua kwa ajili ya kuwapelekea zawadi katika familia. Tende za Madina zina baraka. Mtume swalla salama amesifia matunda ya Madina. Mtume swalla salama amesifia hata kipimo cha Madina. Mtume aliipenda sana Madina. Nasalullaha tabaraka wa taala, tunamuomba Allah aliyetakasika atuwafikishe katika yale mambo anayoyapenda na anayoridhia. Kisha baadaye tutapeana taratibu za tukitoka pale tutaelekea wapi. Bila shaka tutaenda mpaka Uhud na maeneo mengineyo. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
الاتجاه نحو اليمين قليلا. على بعد 600 متر دوران للخلف.
Naam, naam, hapo mbele yetu ndio upande wa kushoto ndio Masjid Quba, ambao katika historia ya Uislamu huu ndio msikiti wa kwanza kujengwa hapa Madina. Kama vile Masjid al-Haram ndiyo nyumba ya kwanza ya kuabudiwa iliyowekwa katika ardhi, lakini hivyo hivyo huu Masjid Quba katika historia ndio msikiti wa kwanza kabisa kujengwa na Nabii alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii masjidi ina historia kubwa, na ndiyo maana mtu akifika Madina basi anatakiwa aifanyie ziara. Kwa hiyo miongoni mwa khasais zake ni ndiyo awwalu masjid buniya fil Islam, msikiti wa mwanzo uliojengwa katika Uislamu. Na ndio maana unaona hao wageni wengi kabisa wote hao wanakuja hapa kwa ajili ya kuuzuru msikiti huu kwa iktidaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akizuru hapa. Kwa hiyo tutashuka hapa insha Allah na kwa ajili ya ibada, na unaweka nia vile vile na kumwomba Allah tabaraka wa taala tawfiq, kujiombea sisi vile vile na familia zetu, kwa kuwa hii ni misikiti ina utukufu. Yani tunaposema misikiti ina utukufu ni ile ambayo Mtume mwenyewe ameainisha na fadhila zake, mtu anakuwa kama vile amefanya umra. Lakini misikiti mingine yote ya dunia nzima ina nafasi zile zile tu za kawaida katika daraja zake, isipokuwa misikiti kama hii ambayo Mtume wa salama ameiainisha, nayo ni msikiti mtukufu wa Maka, msikiti mtukufu wa Madina na msikiti wa Baitul Maqdis pamoja na hii Masjid Quba. Sallallahu.
Tayari mahujaji wa tauhidi wameshashuka Masjid Quba hapa tayari kufanya ziara ya msikiti huu, ambapo ukiswali rakateni sawa sawa na kwamba umefanya umra. Ni miongoni mwa msikiti mitukufu sana katika, ni msikiti wa kwanza huu kujengwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohamia katika mji huu mtukufu wa Madina. Sheikh Maulidi ndio kiongozi wa tauhidi anaoelekeza kina mama.
Peana nasaha, lakini kwanza tuende tukaswali. Tunaingia katika adabu za msikiti vile vile kama tunavyoingia katika msikiti mwingine. Na huu msikiti una fadhila, bimaana raka mbili Mtume anasema ukiswali unakuwa kama vile umefanya umra.
Kwa hiyo inshallah tuelekeni tuswali rakaa mbili au nne, lakini haswa mbili zitoshe, kisha tutarudi hapa kupeana nasaha.
Mwambie na magari waangalie na magari. Wekeni kanga, wekeni kanga jamani, wekeni kanga jamani. Wekeni kanga, wekeni kanga kama alama, wekeni kanga. Lakateni, lakateni katika msikiti huu sawa sana umefanya ibada ya umra. Kampuni ni Samaya Group, mabasi haya tunaelekea sasa ndani ya Masjid Quba kwa ajili ya kupata lakateni. Changamkeni, changamkeni, changamkeni. Changamkeni, changamkeni jamani. Kuna kuswali lakateni huko. Kuna kuswali lakateni huko. Mpenzi mtazamaji, kama unaona mabasi mbalimbali ya makampuni mbalimbali ambayo yapo hapa, mahujaji kutoka mataifa yote duniani, na wao wanatembelea katika hii masjidi kubwa kwa ajili ya kupata fadhila, wakiwemo mahujaji ya taasisi ya Tauhidi. Hivyo tunakwenda mdogo mdogo msikitini kwa ajili ya kupata lakateni. Kina baba huku huku, kina mama ndani huku.
শুরুর সময় ওই যে ডিসকাশনে জড়াই গেছিলাম তো খেয়াল করি।
Ingieni swali lakateni, kina baba huku, kina mama huku. Kina baba huku huku. Msichelewe, kina baba huku.
Sheikh, tunakusikiliza bwana, wewe tupe maelekezo bwana.
Huku huku.
Baad,
Maana huyu naye anasema Mwarabu naye.
tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kufika katika msikiti huu Masjid Quba. Hii ni misikiti mkongwe kabisa.
Kina mama sio anaongea huku.
Baada ya ile Masjid al-Haram ya Maka, unafata huu msikiti kwa ukongwe. Yani huu msikiti ni wa zamani sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akija hapa msikitini kila Jumamosi, wakati mwingine amepanda gari nini, amepanda mnyama wake, au wakati mwingine anatembea kwa miguu. Na Mtume anasema yoyote man tatahara fi baitihi, yoyote atakayejitaharisha, yani akatia udhu nyumbani kwake, thumma ata masjida Quba, kisha akaenda msikiti wa Quba ambao ndio huu, basi fasalla fihi rak'atain, mtu akaswali rakaa mbili. Bila shaka sisi sote tumepata fursa ya kuswali rakaa hizo mbili. Mtume anasema kana ka umra, yani anakuwa kama vile amefanya umra. Walillahi alhamdu. Ndio maana mahujaji wanapata thawabu nyingi sana. Ile umra hapa tunaipata kwa dakika 2 au 3. Kwa maana hiyo, baada ya ziara ya hapa Masjid Quba, kwanza tunamwomba Allah atubariki na atupe fadhila za umra. Na ratiba yetu nyingine, tukitoka hapa penyewe tunaenda kwenye mazra. Mazra ni ile shamba ndo kuna tende pale na nini. Ile ni ziara ya kawaida ambayo watu wataangalia baadhi ya tende na kununua zawadi kwa familia. Na baada ya kutoka pale, magari tutakwenda katika masjid inaitwa Qiblatain. Qiblatain ni misikiti mikongwe, japokuwa wenyewe ule msikiti wa Qiblatain sio kwamba una fadhila hasa kama hapa. Yani katika Madina, baada ya Masjid Nabawi ambayo pale mtu akiswali anapata daraja 1000, unafata huu msikiti hapa, ndio Allah tabaraka wa taala anakupa thawabu za umra. Kwa hiyo ule msikiti wa Qiblatain ni msikiti mkongwe wa historia hapa katika mji wa Madina, lakini fadhila zake ni kama misikiti mingine tu. Na baada ya kutoka pale tutaelekea Uhud, lakini Uhud sasa, kabla ya kufika, katikati kuna eneo wanaita sab'u masajid, yani wamejenga misikiti midogo 7, lakini pale hatutosimama, gari litazunguruka tu. Na historia ya pale ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita na wale makufari alichimba handak.
Alipewa rai na sahaba anaitwa Salman al-Farisi, hakuwa Mwarabu yule, ambaye yeye alisema sisi kule Furs katika mapambano kama haya tunachimba khandak. Kwa hiyo Mtume wa sallam akashiriki kulichimba lile khandak, na ilikuwa ni ushindi mkubwa sana wa Waislamu. Hata wale makufari walivyokuja wakashangaa lile handaki, wakasema inna hadhihi almakida lam ya'rifuha alarab, huyu Muhammad atakuwa amepata watu wanaotoka nje ya bara ya Arabu, kwa sababu Waarabu hawajui mambo ya mahandaki. Kwa hiyo pale magari hayatosimama, utaona gari lazunguruka pale mara moja mara mbili, alafu tutakwenda Uhud pale, tutapata fursa, tutashuka katika, tutatoa maelezo kama haya, ambayo ni eneo ambao wamezikwa mashahidi, akiwepo Sayyiduna Hamza, akiwepo Mus'ab bin Umair. Ni eneo ambalo Mtume SAW sallam alikuwa akienda kufanya ziara, na ndio Mtume alipigana vita pale mpaka akaathirika Mtume wetu, akavunjwa meno pale, na tutatoa historia kwa mukhtasar, kwa sababu tumeona tueleze haya kwa kuwa tunapanda katika magari tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda Mazra, baada ya Mazra tutaenda Qiblatain, baada ya Qiblatain tutapita hiyo eneo la Saba Masajid lilipochimbwa Handak, kisha baada ya hapo tutaelekea katika Uhud na ziara ambazo zilizokuwa maalumu. Mtu hata kama atakosa ziara zozote, ukifika Madina, ziara tatu ndiyo muhimu sana. Kwanza msikiti wa Mtume, ziaratu Nabii, Baqi kuwazuru masahaba, alafu hapa Quba, kisha baada ya Quba ni Uhud. Hizo ndo ziara ambazo muhimu mtu akifika Madina, na hata kama hajazipata hizo ziara anatakiwa azidai, kwa nini mimi sijaenda katika ziara hiyo? Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala ali. Naam, Sheikh.
Baada ya kumaliza ziara katika Masjid Kuba, hivi sasa tunaelekea sehemu nyingine ambapo Sheikh Maulid ametoa ufafanuzi vizuri. Kama unavyoona mahujaji wa tauhidi hao ndio wanaondoka kuelekea katika kituo kingine. Tembelea mitandao ya kijamii Saim Gwa Online TV, Masjidi Mtoro, Adili TV, Riyadh TV, bila kusahau Babu Deo, Masjidi Mtoro, mitandao ya kijamii maarufu hii katika nchi ya Tanzania ambayo tukio hili lote mtaliona leo kutokea katika mji mtukufu wa Madina, ambapo leo tupo katika ziara maalum ya kutembelea maeneo matukufu. Hii ndio miongoni mwa faida za ibada ya hija, ambapo ukimaliza ibada ya hija unaingia katika mji mtukufu wa Mtume, mji wa Madina, kwa ajili ya kufanya ziara kama tulivyoiona hiyo Masjidi Kuba. Hiyo masjidi tulioitembelea sasa hivi ni mmoja katika msikiti ambao ni wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliujenga, ambapo alipotokea katika mji mtukufu wa Maka kuja katika mji wa Madina. Ndio maana ukiswali rakateni hapo sawa sawa na umefanya umra. Ukiswali rakateni hapo sawa sawa na ukiwa umefanya umra. Mabasi mbalimbali kama mnavyoyaona ya makampuni mbalimbali kwa ajili ya mahujaji wa mataifa mbalimbali ambayo yamekuja hapa Masjidi Kuba kwa ajili ya kutembelea, kuangalia sehemu ambapo ni kituo cha kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa mwanzo ambapo Mtume ndio aliujenga. Mahujaji wa tauhidi hao naona mdogo mdogo wanaelekea katika mabasi yao. Mahujaji wa tauhidi wanaingia katika mabasi yao, mahujaji wa tauhidi wanaingia katika mabasi yao, ambapo kwa kuwa mabasi yamefanana hivyo zimewekwa alama maalum za kanga, alama maalum za kanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naulizia ya masjidi hii ambao ni Masjid Quba. La yashtaghil.
Muhammad.
من عندك، افتح من عندك.
Washa mic hapo.
Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wengi wameniulizia kwa ajili ya kuelewa zaidi historia ya Masjidu Quba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala alivyomuamrisha ahame kutoka Maka kuja Madina hapa, wapo masahaba ambao waliokuwepo hapa waliotangulia, akiwepo Mus'ab bin Umair. Huyu ni sahaba mtukufu sana na ni miongoni mwa masahaba wanamwita kama balozi wa kwanza katika kuutangaza Uislamu. Kwa hiyo walivyofika walikuwa ukimwelezea Mtume. Kwa hiyo hapa watu wa Madina walimpokea Mtume na dini aliyokuja nayo kwa heshima kubwa sana. Takriban wanasema wanawavyuoni, Mtume amefika hapa Madina, kila nyumba angalau ina Muislamu mmoja. Kwa maana hiyo wale Waislamu wa mwanzo waliokuwepo hapa walijenga msikiti ambao ndio huu Masjid Quba. Lakini walikuwepo kundi la wanafiki ambao ni wengi sana wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu ni raisul munafiqin, ambaye huyu alimpiga vita sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu Mtume alivyofika akapokelewa na watu wengi sana, naye alikuwa katika kugombea uongozi wa Madina hapa. Akaona mimi nikimpinga Mtume Muhammad moja kwa moja basi atakosa wafuasi. Akaonyesha kama vile ni mtu anamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao walijenga msikiti wao, lengo si zuri, ndio inaitwa Masjidu Dhirar. Mtume alivyofika akapewa wahai kutahadharishwa ule msikiti Dhirari haufai, na Mtume akaamrisha ubomolewe. Kwa hiyo ndo Allah anasema la masjidu ussisa ala taqwa min awwali yawm, huu msikiti wa mwanzo kabisa ulioasisiwa kwa ajili ya uchamungu ni huu hapa Masjidu Quba.
Mtume amehamia hapa ameukuta
Kwa hiyo Mtume amekuja hapa ameukuta wale Waislamu wachache waliujenga msikiti huu, na ndio msikiti mkongwe baada ya Baitullahi al-Haram, yani baada ya Makkata, msikiti mkongwe ni huu hapa Masjidu Quba. Na ndio maana msikiti una fadhila kwa hakika. Mtume alikuwa akija akiswali rakaa mbili na akaelezea fadhila. Mtu akija hapa amejitoharisha nyumbani kwake akaswali hapa, basi anakuwa kama vile amefanya umra. Kwa maana hiyo Nabii sallallahu alaihi wasallam alivyofika Madina, watu wengi walimpokea na kila mmoja alikuwa anataka Mtume Muhammad afikie nyumbani kwake. Kwa hakika mpaka watu wakawa wanamvuta yule ngamia wa Mtume ili mradi tu ngamia yule apige goti afikie nyumbani kwake. Mtume akamwambia, daua, muacheni, muacheni huyu ngamia kwa sababu yeye ni maamurun, ameamrishwa. Ya sayyid,
Ya Said.
naruhu mazra awala, alaysa kadhalik?
ايوه مزرعة.
Ayo. Basi baada ya kumwacha yule ngamia, yule ngamia akapiga goti katika nyumba ya sahaba mmoja Ansari wa Madina anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Wallahi yule sahaba alifurahi sana, na masahaba wenzie walimuonea choyo kabisa, yani waliona kwamba da, huyu amepata fadhila. Sio kwamba kumuonea choyo kumfanyia hasad, yani walimuombea dua kuona na wao Allah angewapa sharafu hiyo waweze kufikia, yani mtume kufikia nyumbani kwako si jambo dogo hili, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mtume akawepo pale mpaka baadaye mtume akaujenga msikiti wake mwenyewe, yule Masjid Nabawi. Historia yake ni ndefu, lakini mtume akaujenga ule msikiti na akataja fadhila nyingi na nyumba yake pale ambayo ndipo alipozikwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
na kiwanja alikinunua yeye.
Na hata ile eneo ya kiwanja alikinunua mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo kuna mafundisho makubwa sana. Mtu Allah anapompa fursa na anataka kuimarisha misikiti au kujenga msikiti au kujenga madrasa, kama ardhi siyo yake, basi kama ana nafasi bora ainunue alafu aitoe wakfu. Na ndivyo Mtume wa salama akiuegemeza masjidi, akiita huu ni msikiti wangu, na hapo unaitwa Masjidun Nabawi. Kwa hiyo msikiti huu wa Quba ni msikiti una historia ndefu sana, na ndio hata wale maswahaba kina Uthman bin Affan waliuimarisha zaidi. Akaja Umar bin Abdul Aziz akauimarisha pia, na mpaka sasa hivi wanataka wautanue, kwa sababu ni msikiti ambao wanatembelea mamia kwa maelfu ya mahujaji ambao wengine wakija umra, akifika Madina basi lazima atakuja pia kutembelea huu msikiti wa Quba. Kwa hiyo walillahi alhamdu, mji huu una neema nyingi sana. Mtume wa sallam aliipenda Madina, aliiombea dua Madina, na mpaka leo hii wale ahlul Madina wenyewe wenye asili ya mji huu ni watu wapole, wakarimu sana, na vitu vyake vimepata baraka. Mpaka matunda ya Madina Mtume ameombea, Allahumma barik fi thimariha, ewe Allah yape baraka matunda yake. Allahumma barik fi sa'iha, ewe Allah bariki mpaka vipimo, yani vile vipimo vya Madina pia vina baraka. Allahumma barik fi madinatina, Mtume anasema, anaiombea dua, ewe Allah ipe baraka hii Madina. Kwa hiyo ni sharafu kubwa, na inatosha kwamba kuelewa mji huu una sharafu kubwa pale alipozikwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yeye mwenyewe anasema hakuna yoyote yule anayenisalimia mimi kasema salamu alayka ya Rasulullah, basi isipokuwa Allah hurejesha roho yake na kuitikia salamu. Hiyo ni jambo kubwa sana, na ni jambo lenye hadhi kubwa sana, na ni jambo ambalo kila Muislamu anatakikana amshukuru Allah tabaraka wa taala ya kufika hapa Madina. Bali Mtume ameielezea Madina akaita Tayyiba. Miongoni mwa majina ya Madina ni Tayyiba. Tayyiba yani imepata utukufu, imepata harufu nzuri. Tayyibata tayyiba ni kitu kizuri, kama vile kimetiwa manukato. Kwa hiyo Madina ni mji ambao wenye kheri nyingi, wenye fadhila nyingi, wenye baraka nyingi, baada ya Makkah al-Mukarrama, baada ya fadhila zilizopatikana kwa ndugu zetu kuzipata katika msikiti wa Makkah al-Mukarrama, basi hivyo hivyo inabidi tupate fadhila za Masjid an-Nabawi. Hapa ndio mazraa sasa, ni shamba la tende. Kwa hiyo hapa ni mashamba makongwe ya zamani. Lipo ili chini ya wasimamizi ambalo ni kama sehemu ya maeneo ambayo yanatembelewa hapa. Watu wengi wanafika hapa, kwa hiyo atanunua tende aina mbalimbali, ikiwepo ajwa. Ajwa ndiyo tende ya Madina. Mtume ameisifia shamba ya Madina. Wanasema ni katika mashamba ya makongwe toka zama hizo za Nabii alayhi salatu wassalam.
Tunashuka kwenye shamba la tende, shamba la tende ambapo kuna aina mbalimbali za tende hapa katika mji mtukufu wa Madina. Mahujaji wa tauhidi wameshafika, wanateremka sasa kuelekea kwenye shamba la tende, shamba la tende. Huku ndani, huku ndani, huku ndani, huku ndani, huku ndani. Huku kina mama, huku, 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 huku. Naingia huku ndani. Nawaelekeza mahujaji kuingia kwenye shamba la tende wajionee wenyewe hali halisi ya Mtume na maswahaba walipokuwa wanapambana katika masjid kama huu. Lakini leo hali zote tumewekewa, tuna full AC. Jamani, huku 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 huku, waini waini. Waini, shamba la tende, shamba la tende.
Mabasi mbalimbali haya ya mahujaji wa mataifa mbalimbali na wao wamewahi katika shamba la tende ili kuja kujipatia mahitaji mbalimbali. Yupo atakuwepo. Yule kule naona anashuka. Ni shamba la tende, umemwona? Mpenzi mtazamaji, shamba la tende hilo, shamba la tende hilo. Shamba la tende ambalo lina kila aina ya tende hapa. Tayari tumeingia, mahujaji nao wamefika hapa kujipatia mahitaji mbalimbali. Ngoja kwanza tuangalie aina za tende. Come. Hamsa 20, 25 riyal. What's your name?
Javed From Kashmir, Maqbuza Kashmir.
Javed from where? Kashmir.
Ah.
Types of tende this one?
25.
25. Can I test?
Test, test, test.
Yeah. Mpenzi mtazamaji, niko katika shamba la tende hapa, nimeomba kutesti, wamenipa, ngoja niingie ndani. Ngoja niingie ndani hapa. Mahujaji wa tauhidi, mpenzi mtazamaji, huku nakula tende. Mahujaji wa tauhidi kama mnavyoona hivi wanapata tende hapa. Which types of tende?
Name Muhammad Mizan Hussein. 50, 50, 50, 60. Ajwa, Ajwa, small Ajwa, big, big, 60, small 50.
Small how much and big how much?
Uh-huh.
Small how much and big how much?
Ajwa, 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 Ajwa Madina, Ajwa Madina, asli ni Ajwa Madina. تعال هنا كاميرا، هنا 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 كاميرا هنا.
Wait. Show me, show me. Mpenzi mtazamaji, amenichukua hapa mwenye duka la tende, sijui ananiambia nimfuate huku. Ngoja nimfuate. Muhammad, where? Where? Ameniambia niingie huku, ngoja niingie niangalie. Ya. Mahujaji wa tauhidi, mpenzi mtazamaji, wako hapa mahujaji wa tauhidi wamejazana, mashallah, wamejazana na Imam Maulid naye yuko hapa. Mashallah, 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 mashallah.
عجوة عالية.
بس عجوة عالية، ما في هذا شيء، عجوة عالية أصلي مدينة ما شاء الله تبارك الله، number 1، number 1 عجوة.
Ni nafasi. What is your name? Your name?
عجوة، عجوة العالية هذه، عجوة العالية، عجوة العالية أصلي، أصلي مدينة.
عجوة عالية هذا. عجوة العالية، المدينة الأصلي، المدينة الأصلي العالية، نعم.
How much price? Price?
100 ريال، 80 ريال، 50 ريال. 1 number 1 100 ريال.
100.
هاي number 2 50 ريال. Number 3 30 ريال، 30.
Mpenzi mtazamaji, ziko namba 1. Which is number 1, which is number 2, which is number 3? Can you show me?
هذا number 1 عجوة، هذا number 1 عجوة، هذا number 1، number 2، number 3، number 1 عجوة.
نعم 3.
Mpenzi mtazamaji, kumbe hizi tende za Ajwa ziko nambari 1, nambari 2, nambari 3 kama wenyewe walivyoelezea. Nambari 1 ni riali 100, nambari 2 ni riali 60, nambari 3 riali 30. Yeah.
عجوة fresh fresh new.
Let me test. Come.
One box 100 ريال.
100.
Box 100 ريال.
This is number 1.
Number 1 100، ايوه one box. ايوه new.
Naam, ndugu zangu, tuko hapa twa tauhidi hapa, mahujaji wa tauhidi, tumekuja katika kununua tende hizi. Alhamdulillah, kuna tende za sifa zote hapa unazozitaka. Tunashukuru. Nashukuru, hii ni ziara maalum tulikuwa tumepewa, mahujaji wote wanapewa, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa Mungu wetu, tumepewa mambo mazuri inshallah. Shekhe, naam, leta habari zako, unaonaje?
Naam, naam. Alhamdulillah, tumeingia katika duka la tende. Tende zipo za kila aina, tende mzuri, kuna tende mzuri ajwa na aina nyingine nyingine. Na tende hizi kwa kweli Kama tunavyoziona uzuri wake na utamu wake zinafanana. Kuna tende dawa hapa zipo. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuzinunua kwa zawadi, kwa sababu ni kitu ambacho kiko vizuri. Asante sana.
Bado niko na mahujaji wa tauhidi, mahujaji wa tauhidi, mahujaji wa tauhidi wako katika shamba la tende. Bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Leo tuko katika duka la tende Raha Starehe. Tunakula ajwa, tunakula raha zati, kilo shilingi 45 riali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mungu atufanyie wepesi, hija yetu iwe makubuli na tende ziwe raha.
Huyu hapo mahujaji wa tauhidi, mpenzi mtazamaji, bado ninao mahujaji wako wengi hapa wananunua vitu, mashallah. Naye hapa engineer, huyu ni engineer. Engineer, asalamu alaikum. Anayekutazama nataka kujua uko wapi, unafanya nini hapa? Hebu ungejitambulisha kwanza.
Hapa niko Madina na tumetoka kutembelea Masjidi Kuba, msikiti ambao nao una ubora, na kutoka hapo tumekuja kwenye shamba la mitende ambako hapa pia kuna kama mini market ambako wanauza tende na vitu vingine vitamu vitamu na vizuri vizuri. Kwa hiyo tuko hapa mahujaji tunachagua zawadi za kupeleka nyumbani, hasa tende na tende maarufu zile za Madina ambazo zinaitwa Ajwa. Asante.
Asalamu alaikum. Wewe bwana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Mwana Jumaa binti Kombo, tumekuja kwenye shamba la tende hapa baada ya kutoka Masjid Quba. Hapa ndio shamba ambalo kuna zile tende ambazo alikuwa akizipenda Mtume, zinaitwa ajwa. Wanasema zinapatikana hapa kwa wingi. Kwa hiyo mtu yeyote atakayependa kuchukua kwa ajili ya kuona testi yake na nini, atapata fursa hapa kununua tende hizo. Kwa hiyo na mimi pia hivyo naenda kununua ajwa zangu hapa. Asante.
Haya, Bwana Jumaa binti Kombo huyo kama mlivyosikia, na yeye amekwisha kuja kununua tende zake hapa katika soko kubwa hili la tende. Hapa kuna mabiskuti yote ya mabiskuti ya tende. Namuona Sheikh Maulidi hapa, Maulidi hapa na waumini wa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi na wao wakijipatia tende mbalimbali hapa. Muhammad, can you explain what is your name? Where are you here? Types of tende, can you tell me?
ما في معلوم، ما في معلوم. أنا كلام عربي، كلام عربي. No, no.
Yeah. Huyo hajui Kiingereza mpenzi mtazamaji. Sasa ngoja nimtafute mwingine. Mahujaji wa Tauhidi bado wanazidi kufurahia hizi ni aina za nini hizi? Hizi ni aina za pipi ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa tende. Mahujaji wanazidi. Mnaye hapo Mwalimu Musa Ali, Mwalimu Musa Ali, hebu karibu hapo utuelezee hapa unalionaje hili soko la tende?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwalimu Musa Ali. Kwa kweli soko hili la tende ni zuri na lina bidhaa nyingi tofauti, na tunachokifanya hapa pamoja na kununua tende, tunapata pia bidhaa mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu akitufikisha nyumbani, basi tutawapelekea zawadi watoto, ndugu, jamaa na marafiki. Wabillahi taufiki.
Bado tuko. Engineer naye hapa. Engineer niko naye hapa. Engineer naye yuko katika shamba la mitende hapa. Engineer, karibu engineer, karibu engineer, tupe maneno. Tupe maneno na msimu wako mkubwa huo.
Niko na Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upate ile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama alivyosema tupo kwenye shamba la mitende, mashaallah. Hapa kuna kila aina ya tende na watu wanakula watakavyotaka, mradi tu usitoke na tende hapa ndani. Kwa mashaallah, tumefurahi na tunaendelea kuenjoy visit yetu ya mji wa Madina. Nipo na mke wangu kipenzi Sofia naye.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli ni furaha isiyokuwa na kifani kuja hapa. Tuna kila aina ya tende, kuna ajwa ambayo ni kama dawa, unaweza ukaumwa popote ukaitumia na ukapona maradhi hayo uliokuwa nayo. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu nashukuru sana.
Haya bwana, kazi kwako.
Najua zile nyeusi hizo nyeusi. Za mtume hizo. Hizo ndo zenyewe. Umi yuko wapi dadangu, yuko wapi Umi? Mimi sijanunua bado, niko busy kwenye kurekodi na mtafuta dadangu. Ajua.
Ajwa, ajwa, ajwa. Wapenzi watazamaji, miongoni mwa watu waliofika katika eneo hili ninaye profesa hapa. Profesa, tupe maneno kuhusu shamba la tende, hali ya Madina unaizungumzaje profesa?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni neema kubwa, mtu akifika hapa asijivunge, neema kubwa. Ajwa, labda tuulize mashehe maana ya ajwa, lakini ajwa ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kufika hapa. Nimekula ajwa mpaka mwenyewe nimeshiba, nimeshushia kwa maji ya Zamzam, alhamdulillahi rabbil alamin. Asante. Mimi naitwa Mshule kutoka Dar es Salaam, nimekuja kwa taasisi ya Tauhidi. Alhamdulillah.
Huyo ni Profesa Mushulo kutoka Dar es Salaam, huyo ambaye naye amefuatana na taasisi ya Tauhidi. Bado nipo kuwahoji maujaji, bado nipo ni busy kuwahoji maujaji. Ngoja niwafuate hapa maujaji, ngoja niwafuate maujaji, maujaji hawa, maujaji hawa. Maujaji hawa. Mpenzi mtazamaji, nimemwona dadangu. Wewe shika, shika. Wewe umi. Shika hela hebu ninunulie na mimi. Njongo. Hizi zote ni product ambazo zinatokana na tende, ambapo kama unavyoziona zimejazwa kwenye maboksi. Kwa kweli tende inatoa mazao mengi sana. Mahujaji hapa wanajipatia mapipi ya kila aina, mapipi ambayo yanatokana na tende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Hamza Abdul Karim Mnyari. Tuko katika shamba la tende, tunapata mahitaji hapa na tumetoka Masjidi Kuba. Sasa hivi tuko kwenye shamba la tende hapa kucheki na tunanunua, na kila alhaji hapa anajifurahisha kununua tende, bidhaa mbalimbali. Hapo tunajifurahisha, kila mmoja ina maana anachukua kile anachotaka. Jazakallahu khair, nashukuru.
Huyo miongoni mwa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi ambaye naye anajipatia mahitaji yake hapa katika eneo hili. Bado kama unavyoona mahujaji wanazidi kujipatia mahitaji, wengine wameshafika kwenye kaunta wanalipa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, ama ba'd. Kwa jina naitwa Mzee Mrisho, imamu wa Masjid Huda Magomeni Kirumba. Hivi sasa tumo katika ziara mbalimbali baada ya kutoka katika msikiti wa Quba, msikiti wa Mtume wa kwanza alipoingia katika mji wa Madina, msikiti ambao alikufikia mpaka na Oasis. Baada ya hapo tumeswali rakaa mbili mbili, tunamshukuru Allah. Baada ya hapo tumetoka, hivi sasa tuko kwenye shamba la mitende. Hapa tunaambiwa kuna tende fulani zinaitwa ajwa. Tende hizi tunaambiwa asili yake ni tiba. Moja maajabu Mwenyezi Mungu alivyomtunuku mtume wake katika mambo mbalimbali. Unawaona hapa watu maujaji wa tauhidi, wa taasisi ya tauhidi, wakishirikiana na Waislamu mbalimbali wakiwa wananunua hivi bidhaa, hususan hizi tende za ajwa. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo tunajionea, na ni kila mtu uje mwenyewe uje ujionee. Masuala ya kuja kuambiwa jamani, hija tumeisoma kwenye vitabu, tusidanganyane. Hija tumeisoma kwenye vitabu, lakini tumekuwa ni wageni wa hija. Mambo mengine tunaelekezwa huku. Wallahi kila Muislamu aje. Hii ni nguzo ya Uislamu, na kuikataa kuja kuitekeleza mimi nasema ni ufasiki. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuikataa kuja kuitekeleza nguzo hii ni ufasiki, kama ulivyomsikia imamu wa msikiti wa Kirumba jijini Mwanza huyo akitoa maelezo yake kuhusu shamba la mitende. Mpenzi mtazamaji, bado nipo nazunguruka hapa kuangalia kina mama, mashallah, wanafanya shopping katika shamba la mitende. Miongoni mwa maajabu ya shamba hili kuna zaidi ya 100 za tende.
Lakini wewe unachotakiwa wewe kula tu. Bibi wa Kigoma ninaye hapa. Bibi wa Kigoma, bibi wa Kigoma, karibu. Uko wapi hapa?
Mfuko wangu sijauona bwana.
Unatafuta nini?
Mfuko wangu.
Nenda kachagua zingine unalipa tu. Jitambulishe kwanza uko.
Mfuko mna hela yangu.
Umeuweka wapi?
Namtafuta yule mama sasa, sijui kama kaniogotea, sijui.
Hela yako iko bei gani humo? Kwanza jitambulishe tu nani afu niondoke zangu mimi. Bibi. Nipe maiki yangu bwana. Mpenzi mtazamaji, bibi amechanganyikiwa anatafuta mfuko wake.
Sijui nilikuwa natafuta.
Mahujaji wanalipa, hapa ndio sehemu ya kulipa, hapa ndio sehemu ya kulipa.
Haki ya Mungu. Nimekuja mara kwanza hapa watu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah, tupo katika ziara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka kuona Masjidi Quba, tumeswali kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Sasa hivi tumetembelea mashamba haya ya kizamani ya tende na tumepata fursa ya kujinunulia actually tende mbalimbali. Namshukuru Mungu na taasisi yetu ya Tauhid kwa hidaya hii ya kututembeza, kwa sababu ibada ni ya hija iliyotuleta, haya matembezi ni ziada kwetu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko wapi hapa? Hapa ni panaitwaje? Tuko kwenye shamba la tende hapa. Tumekuja tangu saa 3 mpaka sasa tuna saa 5. Tuko kwenye shamba la tende, tunakula tende kama vile hatuna akili nzuri. Yaani tumeziona tende tunasema kama vile tumeona dagaa za Kigoma. Kumbe tunakula tende. Tende tunakula tu. Miguu inaendelea vizuri kidogo. Mi si jambo, ijapo inaniuma lakini si jambo. Nimeisha fika kwenye shamba la tende, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Nawaambia ndugu zangu na watoto wangu wote, mimi si jambo, msio na wasiwasi na mimi. Maana ninalelewa kama vile mtoto mdogo. Kwa chochote napewa, nahudumiwa kwa kila hali na mali. Wananibeba, wananibebea mizigo yangu, wananiuliza hali, wananipa chakula, wananifulia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru, natoa shukurani kubwa sana za dhati. Mungu ajalie kheri. Inshallah Mungu akipenda tutaonana. Mimi na Mwalimu Hassan Kiburwa, Kigoma. Kigoma Madrasati Muminu, na wanawapa salamu aleikum, alaikum salamu.
Kama mnavyosikia huyo bibi yangu wa Kigoma, bibi yangu wa Kigoma, unajitambulisha tu, sitaki chochote.
Assalamu alaikum. Mimi Fauzia Mohamed kutoka Dar es Salaam.
Uko wapi hapa?
Hapa niko katika shamba la tende. Kuna aina tofauti tofauti za tende Madina. Alhamdulillah, tumejionea na kujifunza mambo mengi, alhamdulillah.
We bibi we. We bibi, sina kutafuta usije kuona we bibi we.
We mimi nazungumza nini?
Sikia huku, niko live. Alhamdulillah, alhamdulillah. Huyu alhamdulillah, alhamdulillah.
Ndio jina langu alafu.
Lete maneno.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tumekuja ziara, kuja kutembelea kwenye tende Ajwa. Mashallah. Tumetoka Masjidi Quba, tumekuja hapa. Kwa hiyo tunaendelea na ziara yetu.
Kikwete yuko wapi rafiki yako Kikwete? Kikwete, Kikwete nakutafuta Kikwete, Kikwete yuko wapi jamani Kikwete? Kikwete yuko wapi? Kikwete, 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 Kikwete karibu Kikwete. Kikwete karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Tatu Suleiman Kikwete. Leo tumeamkia Madina tangu juzi, kwa hiyo tuko kwenye ziara katika mji wa Madina, lakini tulianzia Masjidi Quba tukapata ibada pale. Baada ya pale tumerudi sasa, tuko kwenye shamba la mitende.
Na humu tumo ndani ya duka ambalo lina bidhaa mbalimbali zinazotokana na tende. Basi angalau tunakula, ila tu huruhusiwi kutoka nazo. Ukitaka kutoka nazo basi ununue ili uende nazo na wewe zikawe zawadi au sadaka popote unapoona inafaa wewe kwenda kuacha, basi alhamdulillah, na wewe utakuwa umefanya kile ambacho mwenzako hakuwahi kukipata, lakini wewe umebahatika kukipata. Wabillahi taufiki, alhamdulillah rabbil alamin.
Huyo ni Tatu Suleiman Kikwete kama mlivyomsikia, na yeye yuko hapa katika shamba la mitende. Bibi yangu huyo kama mnavyomuona, pamoja na miguu yake mibovu, lakini mashallah taasisi ya Tauhidi inamwangalia, wako watu wanamwangalia vizuri, kumfulia, kuhakikisha naye anakuwepo katika ziara. Mwanzo nilimhoja alikuwa akapoteza pochi lake, kampa mwenzie, sasa akapata nguvu ya kuongea. Kopa Abdalla Safari huyu hapa ni naye mtu ambaye amesafiri karibuni hija ya 5. Ngoja nimpe anazungumziaje shamba la mitende.
Hapa bwana ndio kwenye shamba la mitende. Ukija mjini Madina faida zake ndio hizi. Hapa kuna shamba la mitende wanavuna, wanaweka hapa kwenye supermarket yao. Kwa hiyo tunakuja mahujaji, tunakuja kununua. Ukiwa humu ndani kula utakavyo. Kula utakavyo. Utaonjeshwa humu ajwan, sijui swafa, yani aina za mitende zipo kama vile aina za embe kwetu kule Tanzania. Kuna embe dodo, embe bongwa, embe sindano, embe bolibo, embe muyuni. Halafu pia kuna mitende aina mbalimbali iko hapa. Kwa hiyo tunanunua tende, kula utakavyo, inaruhusiwa. Ila ukitaka kuchukua kwenye kama hivi ndio unaenda kulipa sasa. Nusu kilo, robo kilo, kilo 5, kilo 7, ndio hapa shamba la mitende Madina. Kwa hiyo mahujaji wa tauhidi wameletwa hapa kwa ajili ya kununua tende na kula kiasi wapendavyo, hamna mushkili wowote. Kama waweza kula wewe kula tu kwa humu ndani, lakini ukitoka nazo nje ndio unatakiwa ulipie. Kwa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maujaji sasa ni muda wa kuondoka. Maujaji sasa ni muda wa kuondoka. Maujaji sasa ni muda wa kuondoka kuelekea katika basi, kuelekea kituo kingine. Maujaji ni muda wa kuondoka, muda wa kuondoka. Mpenzi mtazamaji, sasa tunaondoka kuelekea katika mabasi kwa ajili ya kuelekea kituo kingine. Maujaji wa Tauhidi wamefurahi, wamekwisha pata mahitaji, kila mtu ana fuko lake la tende. Mpenzi mtazamaji, kupitia Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro, Babu Deo, Adelinki, Adili TV, Riyadh TV ya Zanzibar, vote hao bila kusahau ZVP kutoka Tabora watakurushia matangazo haya leo jioni au kesho ili uweze kupata faida ya hivi vitu. Hey Muhammad, can you explain your name?
هنا من مزرعة، المزرعة اسمها ايه؟ هنا من قلب المزرعة، تمر المدينة، حب المدينة، هذا الراجل الطيب.
أهلين.
هنا المزرعة كله تمام، مية مية.
بجيب مويه. أهلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. تعال يا عم سامح خدني أقول لك. عم سامح هرب، خد يا عم سامح أنا أقول لك. بسم الله الرحمن الرحيم.
Your name, your name, your name.
اسمك يا عم سامح؟
سامح.
سامح أحمد الخضراوي.
مصر.
انت منين يا عم سامح وإيه رأيك في السعودية؟
مصر. Egypt. تنزانيا رجاله.
He said that from Egypt I came from. أنا انت تقول أنا هنترجم، إحنا بنطلع في التلفزيون والله.
يا عم.
Thank you very much.
Haya, sasa ndio tunaondoka katika shamba la mitende, tunaelekea katika kituo kingine. Mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia kupitia katika mitandao ya kijamii. Kama mnavyomuona injinia amebeba mizigo yangu, imebidi nimpe aninunulie. Nimekuwa busy sana kuwahoji mahujaji. Twende bibi, twende, twende. Twende kwenye basi, umechoka? Mashallah, twende, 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 twende. Sasa tunaondoka kuelekea katika mabasi, kuelekea katika kituo kingine. Yeah. Ina mwali huyo, kama mnavyomuona ina mwali huyo, mashallah, bibi wa Kigoma ambaye yuko na taasisi ya Kigoma ya Tauhidi, mashallah, ina mwali huyo na miguu yake. Huyo ina mwali. Ah, ina mwali mpaka unapanda kwenye gari hii picha. Gari lako lile kule. Huyo hapo ina mwali, hebu mcheke na miguu yake. Ina mwali ameshukuru sana taasisi ya Tauhidi imemwangalia. Wewe ingia lolote tu ina mwali wana sosi gani? Wewe ingia lolote. Ina mwali gari lake liko wapi?
Kuna abiria yangu mmoja sijamuona, sijui
Ah, ina mwali huyo anaenda kwenye gari lake.
Kuna abiria mmoja hapa na gari gani sijui.
Sallallahu ala nabina Muhammad, alhamdulillah. Hivi sasa tunaelekea Uhud, tunaelekea viwanja vya maeneo ya Uhud ambapo Ndio vilivyopiganwa vita vikubwa vya pili vya Kiislamu. Vita vya kwanza ni Ghazwatu Badrin, na vita vya pili ni hivi Ghazwatu Uhud, ambavyo vilikuwa ni vita vizito sana. Katika faida tutaliona Jabal Uhud, mlima wa Uhud ambao ni mlima mrefu katika Madina. Hakuna mlima mrefu katika Madina kama mlima wa Uhud, na ni jabali ambalo Mtume mwenyewe anasema hadha Uhud nuhibbuhu wa yuhibbuna, mlima wa Uhud sisi tunaupenda na wenyewe unatupenda. Ukisoma katika hadithi nyingi sana unakuta Mtume ameutolea mfano huu mlima wa Uhud. Mwenye kufanya jambo hili thawabu zake atapata kama mlima wa Uhud. Kwa hiyo ni ziara ambayo tunazuru vitu ambavyo alivyo eneo hilo alilozuru Mtume wa salama, lakini vilipiganwa vita vikali sana. Leo sisi tunafaidika katika Uislamu, tunaupenda Uislamu wetu, walillahi alhamdu. Tupo katika afya njema, tupo katika nashat, uchangamfu, lakini wenzetu wamepambana sana mpaka leo hii tumeupata Uislamu laini kabisa, na tunafanya ibada zetu kwa utulivu kabisa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awaridhie masahaba na nasi sisi pia tufate mienendo yao. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, hivi sasa tunaelekea katika mlima Uhudi. Uhudi ambapo pana historia kubwa sana hapa Mtume ambapo aliwapa maagizo baadhi ya maswahaba wakakiuka maagizo yake, matokeo yake walipata mkongoto sio wa kawaida kutoka kwa maadui wa Uislamu. Hivyo tufuatane, kama mnavyoona madereva ndio wanaelekeza njia hizo katika mji wa Saudi Arabia. Unaona barabara ziko za chini, barabara za juu, mashallah, mji umejengeka haswa, hakuna foleni kabisa, mji msafi. Mpenzi mtazamaji, kupitia mitandao ya kijamii Kish TV, Masjid Mtoro TV, Adelinki, Babu Deo, mitandao yote ya kijamii ya Tanzania ambayo fuatilia utapata matukio haya kupitia katika mitandao hii ya kijamii kuona matukio muhimu katika mji mtukufu wa Saudi Arabia. Mimi Saimu Gwao, ripota wako, ambapo nipo katika msafara huu tokea tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022, ambapo tuko katika mji huu wa Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya Hija.
ده اللي يدخلك. ده اللي بتروح فيها إيه؟ دغري كده. وده برضه
بس دخلنا امبارح من ديت ولفينا كده وبقينا على عدل الطريق.
ما هي هي
تلف وترجع.
إحنا هنلف ونرجع. انت بقى لو رايح مكان امبارح هتمشي في وشك كده على طول، وشك كده على طول نفسك مع الحق.
أنا عامة سجلت الموقع.
Kwa hiyo walipoteremka, yule Khalid ibn al-Walid akazungurusha wale askari wa makufari wakapanda katika hili jabali. Kwanza waliokuwepo pale pale waliuawa, na wale Waislamu sasa walioshuka na wengine waliopo chini na Mtume wa sallama wakapigwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata Mtume wa sallama alivunjika meno yake hapa, na wakasema yani kwamba wengine wakasema huyu Muhammad ashakufa sasa, sababu tu ya kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili ndo anaita Jabalu Rumat, ni jabali la warusha mishale ambao Mtume aliwapanga hapa watu. Laiti kama wangefuata yale aliyoamrisha Mtume, basi wallahi Waislamu wangepata ushindi mkubwa sana. Na kulia kwetu huu ni msikiti tu ambao unaoitwa Uhud, ni misikiti mipya, sio kwamba ilikuwepo zama hizo, lakini Jabal Uhud lenyewe ni hili huku.
Ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jabal Uhud nuhibbuhu wa yuhibbuna, yani Jabal Uhud sisi tunalipenda na lenyewe linatupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda katika hilo jabal. Hata kuna siku amepanda jabali hili likatikisika. Baada ya kulitikisika, Mtume alikuwa yeye na Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhum na Uthman, akaliambia jabali, uthbut, tulia, fama alayka illa an-nabiyyu wasiddiqu washahidani, kwani haujui kwamba juu yako yupo Mtume, alafu juu yako yupo Abu Bakar na juu yako yupo Umar. Mtume amewaita mashahidi wawili kabla hata hawajauawa. Kwa maana hiyo ni Mtume amelitaja sana jabali hili. Ndio jabali kubwa katika Madina. Jabal Uhud ni jabali lenye historia kubwa katika Uislamu. Ndio hata unakuta hadithi nyingi, labda Mtume anasema mwenye kufanya hivi Allah atamlipa kama mlima wa Uhud. Kwa hiyo ndio mlima huo na maeneo haya ndio vilivyopiganwa vita vya Uhud na wakafa wale maswahaba wakubwa, akiwepo Hamza ibn Abdul Muttalib ami yake na Mtume, akiwepo Mus'ab bin Umair sahaba mtukufu, ambao makaburi yao yale kule. Tutakwenda pale kwa ajili ya ziara na kuwasalimia. Na hapo ni ile assalamu alaikum ya ahla alqubur min almu'minina wal mu'minat as'alullah alafwa wa inna insha Allah bihi lahiqun. Kwa katika ule uzuizi ndio amezikwa Sayyidina Hamza ammi yake na Mtume. Mtume alikuwa anampenda sana kwa sababu amemuhami sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu na mali na kila kitu, bali aliwatangazia makufari kwamba nyinyi yoyote atakayemuudhi mtoto wa ndugu yangu basi mimi na yeye. Na yule Hamza licha ya kuwa ni ammi yake, lakini pia alikuwa ni ndugu yake katika radhaa, yani walinyonya naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Hamza alikuwa na nafasi mbili kwa Mtume, baba yake mdogo, lakini pia ni ndugu yake waliyenyonya naye. Tunaelewa pia Waarabu hiyo ilikuwa yakifanyika mambo hayo, na mtu akishaingia katika hatua hivyo, basi kuna ahkam ambazo zinazoanguka katika sheria. Kwa hiyo inshallah nafikiri huu ni mukhtasar. Hili ni eneo la Uhud, vilipiganwa vita viwili vikubwa vya Kiislamu na ikatokea matatizo baada ya masahaba kushuka katika lile jabali kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapofika Madina, basi unatakiwa kuja kufanya ziara eneo hili pia, kwa kuwa hata Mtume mwenyewe alikuwa anakuja kumfanyia ziara Hamza na wale masahaba wake, akiwepo huyo Mus'ab. Mus'ab bin Umair ni sahaba mkubwa sana ambaye Mtume alimtuma kufanya da'wa, na alikuwa ni sahaba mwenye mali nyingi sana, lakini alitengwa na familia yake baada ya kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni mukhtasar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Pale tumezunguruka na gari pale, kama mmeona pale ni sabu masajid. Eneo lile lilichimbwa handak. Unajua kuna vita mbalimbali zilizopigwa.
Bado tuko katika ziara ya mlima Uhud. Miongoni mwa mahujaji ambao tumesafiri nao tuna mainjinia hapa. Tunao mainjinia, nafikiri wametembea, wameangalia miundombinu. Ngoja nimpe injinia mmoja aendelezee miundombinu ya mji wa Maka, anaonaje na akifananisha na sehemu zingine tunakotoka.
Asalamu alaikum. Kwa kweli wenzetu mji wa Maka kwa miundombinu wako juu. Tumepita, wana barabara nzuri, barabara nzuri sana, madaraja mazuri, wana flyover za kutosha. Kwa kweli kwenye miundombinu wako juu, naweza kusema wako juu. Alhamdulillah, ukilinganisha na nchi zetu kwa kweli wamepiga hatua, haswa ukizingatia nchi yenyewe ni mawe kama ambavyo unaona imetawaliwa na mawe, milima, lakini wamechoronga milima hii na mawe kwa ajili ya kupata barabara nzuri kabisa. Kwa kweli Ni maeneo kwa kweli kwa miundombinu iko juu. Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Engineer Ramadhani Mtindasi. Mimi niko Dar es Salaam, nafanya mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA. Tumekuja kwenye ziara hii na taasisi ya Tauhid. Tunashukuru Mungu, tunakwenda vizuri, tumemaliza ziara kwa ibada ya hija na sasa tuko katika ziara ya kutembelea mji mtakatifu na maeneo matakatifu ya Madina.
Shukrani. Kama mlivyosikia huyo injinia Mtendasi ambaye yuko Dar es Salaam ameelezea miundombinu ilivyo katika mji huu mtukufu wa Madina, ambapo mashallah wako juu sana upande wa barabara, upande wa madaraja, barabara za chini na juu, kama tulivyokuwa nikipita nikikuonyesha mahujaji wa tauhidi wameshafika katika maeneo ya makaburi ya watukufu haya, makaburi ya miongoni mwa masahaba watukufu waliopigana katika vita hii ya Uhudi. Hapa tuko Uhudi, tuko Uhudi. Penzi mtazamaji, tupo Uhudi. Assalamu
Sheikh, naona uzoefu, umekuja muda mrefu. Naitwa Jamali Saidi Mtondo, niko Uhudi Madina, Uhudi Madina. Naangalia makaburi ya maswahaba wetu. Uhudi Madina imekaa vizuri, tunamshukuru Mungu, imependeza, pamekaa mandhari mzuri, alhamdulillah.
Huyo ni miongoni mwa mahujaji ya tauhidi ambayo yuko katika mji mtukufu wa Madina. Tumekuja kuangalia makaburi ya masahaba, makaburi ya masahaba, mahujaji wa tauhidi kama mnavyowaona wanayashuhudia na wao makaburi haya.
Hapa tuko katika uwanja wa vita vya Uhud, mlima wa Uhud. Hapa ndo mashujaa wa Uislamu walipopigana hapa, wakapewa amri kwamba wasiteremke, lakini kwa bahati mbaya wakateremka na wakaweza kuuawa kwa wingi. Na hapa tuko katika makaburi ya mashujaa, pana kaburi la Hamza na masahaba chungu nzima waliozikwa hapa. Kwa hivyo leo ndio tuko hapa tunafanya ziara katika makaburi haya ya mashujaa. Watu wako wengi hapa wa tauhidi, alhamdulillah, kuweza kufika pahala kama hapa. Ahsante.
Leta maneno Darweshi.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha tumefika katika eneo hili la kuja kuwazuru maswahaba wa Mtume katika eneo hili walipopigana vita vya Uhudi. Na sisi tunashukuru Allah leo ametupa suya nzuri na afya nzuri, na tumekuja asili tukiwa wengi kabisa kwa lengo la kuja kufanya ziara ya kuwazuru mashujaa ambao walikuwa wakipambana vita vya Uhudi. Na leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru Allah ametuwezesha tumefika eneo hili. Mimi kwa jina ni Hussein Mashaka Salim, nimetoka Dodoma, lakini kwa jina maarufu wanasema kwamba Alhaji Darwesh. Ili ndio jina hasa ambalo linatumika nikiwa katika maeneo ya Kondoa na asili pia, na Mungu ametupasia ya leo kuja katika kutekeleza ibada hii adhimu kabisa ambayo ni ibada ya haji. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu ametupa suya nzuri, na asili tunamwomba Mwenyezi Mungu kikubwa atujalie afya nzuri, na tumekuja hapa kwa lengo kubwa kabisa la kutekeleza ibada adhimu. Na asili hapa namkabidhi maiki shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Sheikh Abbas Bantulaki, mwenyekiti wa Zamzam. Hapa tupo katika uwanja wa Uhudi na hapa mbele yetu ndio mahali ambapo wamezikwa mashahidi 70. Mwanzo kabisa kuna ishara ya makaburi mawili ambayo ni ya Hamza na Mus'ab bin Umair, na maswahaba waliobaki wengine wako nyuma yao. Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba cha hapa, kwanza tunatoa salamu kwa hao waliotutangulia. Assalamu alaikum, assalamu alaikum aywa Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ahlu diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah lahikuna asalullahu lana wa lakumul afia. Hii ndio dua maalum ambayo inasomwa ukifika kwenye makaburi yoyote, na ni sunna kuisoma dua hii kuwatakia wao waliotangulia mbele ya haki, kuwatakia maghfira na kuwaambia kwamba na sisi tuko nyuma yao. Kwa kifupi, ziara hii ya kutembelea Uhudi imewajumuisha mahujaji wa tauhidi, mahujaji wa Zamzam, mahujaji wa Jamarat, na wote wamefurahi kufika katika uwanja huu ambao ni uwanja ambapo vimefanyika vita vya Uhudi mwaka wa 3 wa Uislamu, na hivi ndio vita vilivyofanya Uislamu uende mbele, kwa sababu hapa maswahaba wengi wamestashhidi karibu maswahaba 70 na wameuawa pia makafiri 70 katika uwanja huu. Kwa hiyo ni historia muhimu sana katika tarehe ya Uislamu na katika Uislamu wenyewe. Kina Mus'ab hapa wamekufa hapa, na Mus'ab kama mnavyojua ndio alikuwa sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa Maka kuja Madina kufundisha Uislamu. Kwa hiyo alikuja katika ardhi hii na akawafundisha watu, na pia hapa kulikuwa na sahaba mmoja ambaye siku ya vita yeye alikuwa katika Lailatul Arus, akasikia munadi ananadi vita, akaja moja kwa moja hapa na akafariki. Lakini katika kustashhidi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wengine kwamba ndugu yenu malaika wanamuosha, kwa sababu yeye aliposikia hii wito wa kuja katika vita vya Uhud alitoka hivyo hivyo akiwa na janaba, lakini amestashhidi, malaika wanamuosha hapa. Kwa hiyo haya ni katika mambo yaliyopatikana hapa katika viwanja hivi vya Uhud insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tupo katika viwanja vya Uhudi, tuko katika milima ya Uhudi, tuko maeneo ambayo mashahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezikwa na kustiriwa eneo hili. Alhamdulillah, eneo hili tukifika ni eneo kubwa lenye makumbusho makubwa. Miongoni mwa makumbusho makubwa ni kujua thamani waliosimama katika kutetea Uislamu, lakini pia tunajifundisha katika historia ya mahali hapa ni kiwango gani kiongozi anapotiiwa mafanikio yanapatikana, na kiwango gani kiongozi anapohalifiwa matatizo yanaweza yakajitokeza. Watu wafike hapa sio tu kuangalia mashahidi na eneo lililopiganwa vita vya Uhud, lakini pia wajifundishe management ya Kiislamu, namna nzuri na bora ya namna ya madaraka, ya namna ya kuendesha maisha, lakini namna ya kutii amri ya viongozi. Lakini pia jambo hili linatuonyesha kwamba ikiwa hali hii tunaiona leo hapa, tunakuja kwa usafiri, kwa mabasi na nini, ilikuwaje wakati wa Mtume Muhammad wakisafiri kwa miguu, wakisafiri kwa ngamia, na hali ya jua kama hivi, hawakuwa na mamvuli, hawakuwa na maji ya baridi, wala hawakuwa na kiyoyozi. Ni kiasi gani tunaweza kukuza imani zetu katika kutembelea maeneo haya. Maeneo ya historia kazi yake ni kuongeza thamani ya imani yako ili uelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna bora ukijilinganisha na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mpenzi mtazamaji, ni Amiri wa Kundecha huyo wa taasisi ya Jamarati and Umra, ambapo ameelezea umuhimu wa kuwepo katika eneo hili la Uhud. Mahujaji wa tauhidi hapa wanafanya shopping, wamekutana na machinga hapa. Sasa tunaelekea kupanda kwenye Jamala Dulumati. Twendeni, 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 wenye kuweza kupanda twendeni, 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 twendeni. Twendeni, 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 twendeni. Kina mama ndio wanaelekea huko kupanda kwenye hilo jabali. Ngoja twende huko tukajaribu kupanda hicho kijabali ambapo baadhi ya maswahaba walihalifu amri ya Mtume, matokeo yake wakatembelewa kichapo sana na makafiri, ambapo mpaka leo imekuwa ni historia kubwa sana katika Uislamu katika eneo hili la Uhudi na mlima Uhudi kama mlivyoonyeshwa. Ngoja nianze kujitahidi na mimi kupanda huko kilimani. Mashallah, napanda kilimani. Kina mama, kina mama, kina mama, kwenu makini, kilima hicho, kilima hicho. Unapanda kilima huko unajitambulisha tu uko wapi? Mafi.
شكرا شكرا شكرا، السلام عليكم. هذا ما شاء الله جبل أحد هذا من باكستان.
You from where? In Pakistan.
أيوة أيوة، من باكستان.
Your name?
محبوب.
Mahbub.
أيوة الحمد لله.
Thank you. And me from Tanzania, my name is Saim Gwao. Yeah. You know Tanzania? Yeah.
Huko lazima nipige picha. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naitwa Nafsa Yusufu Misobo. Hapa ninapanda kilima cha Uhud.
Ngoja nipande juu kwanza.
Haya, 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 twendeni, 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 twendeni. Ngoja nipande juu huko, milima huko ni mawe tu. Napanda, napanda, napanda. Haya, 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 haya. Ah, karibuni, karibuni.
Kuna umma na
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Shela Juma, natokea Dodoma. Tumekuja hapa kuzuru jabali makaburi ya
Sema yote hata milima Uhudi.
mlima Uhudi pamoja na makaburi ya masahaba waliyepigana vita zamani kwa ajili ya kupigania dini yetu. Kwa hiyo.
Sema chukua mic hiyo.
Naitwa Mana Juma binti Kombo. Nimepanda hapa kwenye ile eneo la jabali hili. Mimi nimepanda hapa ili kwa sababu ya funzo lililopatikana hapa. Mtume aliwaambia masahaba yake kwamba hata kama wakishinda, wakiona kuna ushindi wa vita hiyo ya Uhud, wasiteremke. Lakini kuna ambao walikaidi baada ya kuona ushindi wakawa wameteremka chini kujaribu kuchukua mateka, na hapo ndio ilipopatikana fursa ya hawa makufari kuweza kupenyeza na kupanda huku. Kwa hiyo wa masahaba na Waislamu walipigwa sana katika vita hiyo, kwa sababu walishuka na wale makufuri wakapata nafasi ya kuweza kuwapiga. Kwa hiyo funzo ni kwamba mtu anapopewa amri na kiongozi wake ni vizuri akatii amri. Kwa hiyo nimepanda hapa kama kumbukumbu ya kuona. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tulipo ni katika mlima Uhud. Mlima huu una historia kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alipokuwa akipanga majeshi katika maeneo haya, na majeshi yalipangwa hapa, wale wapigaji wazuri wa mishale waliwekwa maeneo haya, na akawapa amri kubwa, na amri hii ni moja kwa moja katika amri ambazo tuna mafundisho makubwa kwamba wao masahaba walipokwenda kinyume na amri ya Mtume, basi palitokea maafa makubwa sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumizwa, aling'olewa meno katika maeneo haya. Kwa hiyo masahaba walisimama hapa, wakapangwa hapa wale wapiga mishale, lakini vita vilipoonekana vinaonesha dalili ya kushinda, wale baadhi ya maswahaba basi walitoka hapa wakaenda chini na kwenda kwa ajili ya kutafuta ngawira ambazo zilikuwa zinaweza kupatikana wakati wa vita. Na vile vile mbele yetu tunaona kuna uzio umepigwa ule, ni kwamba ni sehemu ambapo wamezikwa baadhi ya masahaba kina Hamza na wengine wengine masahaba radhiallahu anhu. Kwa hiyo hii mlima ni muhimu kwetu sisi kama Waislamu kujua kwamba tunapopewa amri na mashehe zetu, hasa hasa wakawa ni katika amri za kidini, basi tusiende kinyume. Maanake kwenda kinyume basi tunamhalifu Mtume, na kumhalifu Mtume tunamhalifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaweza tukapata ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chukua mic. Shika, shika, shika. Shika, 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 shika mic bana. Wewe mtaalamu bwana mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Lini Abdalla Chamba, nimetokea Tanga, nimekuja hija Maka na sasa tuko Madina, tunaendelea na ziara yetu. Hapa tuko katika jabali la Uhud ambako maswahaba wengi walipoteza maisha baada ya kukiuka amri ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeshuhudia kuyaona makaburi mawili ya maswahaba wakubwa, akiwemo swahaba Hamza ambaye ni ami yake Mtume, lakini pia tumeambiwa kwamba walinyonya ziwa moja, kwa hiyo ni ndugu yake Mtume, alikuwa akimpenda sana. Yeye aliuawa katika maeneo haya katika vita vikubwa kabisa, vita vya Uhud. Kwa kweli niko hapa juu kabisa na uona vizuri mji wa Madina, unapendeza sana. Alhamdulillah. Salamu alaykum.
Basi na uona vizuri mji wa Madina unapendeza sana. Na uona vizuri, achana na simu.
Mashallah, subhanallah.
Shika, lete maneno.
Salamu alaykum wa barakatuh. Mashallah, hapa tuko katika mlima wa Uhud ambao maswahaba walikaa huku juu kwa ajili ya Usalama wa vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa bahati mbaya wakahalifu amri ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashuka, na bahati mbaya ndio matokeo yake vita vile vikawa vigumu sana kwa Waislamu. Waislamu walishambuliwa sana, wakaumia sana. Basi wale mashahidi wakazikwa katika makaburi ya pale chini, yanaonekana hapo pembeni yetu kulia chini pale, mashallah, alhamdulillah. Mimi naitwa Mbwana Juma, mashallah.
Hujajitambulisha na huyo aliyosogea karibu yako ni nani?
Huyu mashallah, huyu mke wangu anaitwa Leni bin Chamba.
Jina lako nani na huyo ni nani sasa? Usipate maneno. Wewe unaitwa nani na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbwana Juma, mashallah, alhamdulillah.
Unatokea wapi?
Watu wa Tanga sisi Sheikh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Watu wa Tanga. Mashallah, umefurahi kabisa.
Shukran, alhamdulillah sana tena.
Haya.
Amin, amin, amin. Wewe bibi, asante.
Haya. Mpenzi mtazamaji, jamaa furaha, yani mke wake yuko karibu lakini alikuwa hamuoni. Mpaka sasa hivi ninaye wakili Juma Nasoro, miongoni mwa watu maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Ngoja atupe faida chochote katika mlima Uhud.
Shehe, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru kufika eneo hili ambapo kwa hakika iko historia kubwa sana na mpambano ulikuwa mkubwa hapa. Tunaambiwa na mashehe kwenye historia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata madhara kwenye vita hii baada ya wale ambao waliwekwa hapa juu kuangalia hali ya vita na usalama wake kukiuka ile amri waliposhuka chini. Kwa kweli inasisimua, inasisimua sana, na kwa hakika mengi yameshasemwa, naamini walioyasema wenzangu yanatosha na yanakidhi haja. Ni ujumbe mkubwa sana kwa mtu kufika hapa na kujionea mwenyewe na sio kwa kusimuliwa. Amin.
Mpenzi mtazamaji, unasema? Tunaeni tushuke, tunaeni tushuke mpenzi mtazamaji, mahujaji wa Tauhidi kama unavyoona wako juu kabisa ya Jabal Rumat. Hii ndio eneo ndio eneo la mji mtukufu wa Madina. Kama unavyoona mabasi yako mengi hivi, mitende, mlima wenyewe ndio basi shuka, tunashuka. Mlima wenyewe ndio huo na msikiti mkubwa huu hapa, msikiti wa Uhudi. Huu ni msikiti wa Uhudi ambao uko hapa katika mji mtukufu wa Madina. Mabinti hao ambao wamefuatana na Tauhidi, ngoja niwape waelezee furaha yao, wako juu kabisa Jabal Rumat, sio wamepandaje.
Asalamu alaikum. Alhamdulillah, tumepanda kwa uwezo wa Allah. Tuko hapa tunaushuhudia Uislamu, tunaiona juhudi ya maswahaba na Mtume Muhammad waliopigania Uislamu mpaka leo, na sisi tumepata Uislamu wepesi. Alhamdulillah, bado zipo dalili tunazishuhudia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Tauhidi kwa kutuleta na kutushuhudiza na sisi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, huyu anayeongea ni binti mdogo mashallah, amefuatana na mke wake na mume wake, lakini amepigana sana kumpigania mume wake katika ibada hii ambapo mume wake Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, lakini aliweza kupambana nayo. Aliweza kupambana nayo, akajitahidi kumpeleka Safa na Marwa, akajitahidi kumpeleka katika viwanja vya Jamalati. Mashallah, Mungu atamlipa kwa juhudi aliyoifanya. Mahujaji wa Tauhidi ndio wanateremka sasa hivi, na mimi nashuka katika hichi kilima kuelekea katika mabasi. Kama mnavyoona, msikiti ni mkubwa mkubwa sana huu msikiti ambao uko katika eneo la Uhud hapa. Milima ndio hiyo hapo, unaambiwa huu ndio mlima mkubwa mkubwa kuliko milima yote katika mji mtukufu Madina. Hili ni jabali kubwa lenye historia kubwa sana katika Uislamu, na hili ndilo eneo ambalo ilipiganwa vita vya Uhud, eneo muhimu, na yale ndio makaburi yenyewe ambayo wamezikwa mashujaa katika vita hii ya Uhud waliopiganwa na makafiri. Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika mji mtukufu wa Madina, ni mahujaji zaidi ya 125 wa taasisi ya Tauhidi. Tumefuatana na basi tatu. Basi tatu zote tumefuatana nazo katika mji huu mtukufu wa Madina, ambapo ni ziara hii katika mwaka huu wa 2022 kufuatia kufunguliwa kwa mlango wa ibada ya hija, ambapo kwa mwaka huu jumla ya mahujaji waliotakiwa ni milioni 1, yani milioni 1. Upande wa Tanzania tulipewa jumla ya mahujaji 11,000, lakini waliokuja ni mahujaji wasiopungua 2500, huku ikisemekana Pemba inaongoza ikiwa na mahujaji zaidi ya 800, ambapo katika upande wa Tanzania bara mahujaji hawazidi zaidi ya hiyo 800 katika hiyo 2500. Hivyo juhudi inatakiwa sana mashehe kuhakikisha kwamba wanaipigania au kuielezea hii ibada ya hija ili watu wahamasike, kama alivyosema katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwamba taasisi zihakikishe bei wanaweka uwiano ili watu wawe rafiki na ibada hii ya hija waweze kuitekeleza, kwa sababu watu wengi hawajui umuhimu wake, wakati hii ibada ni dhima kwa mtu mwenye uwezo, ni dhima kubwa sana, ni dhima kubwa sana kama una uwezo ukaipuuza hii ibada ya hija. Ni Saimu Gwao hapa ambapo nipo katika mji mtukufu wa Madina huu. Kupitia mitandao ya kijamii unaweza kuona matukio ya Kishki Online TV, Babu Deo Online TV, Masjidi Mtoro Online TV, Adelink Online TV, Bakari Omari Almas TV almaarufu Oba. Unaweza kupata matukio haya moja kwa moja bila kuisahau Riyadh TV, Babu Deo Tena TV, Adili TV, bila kuisahau ZVP kutoka Tabora kwa ndugu yangu Saidi Zuberi ambaye kijana huyu anapambana vizuri sana kuhakikisha anapigania dini ya Uislamu kupitia mitandao ya kijamii. Vijana ni muhimu kuwaunga mkono, wangetengeneza online kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kipuuzi, lakini mashallah wanajitahidi kuwekeza katika mambo ya dini ili mradi kutapambana katika mitandao ya kijamii. Wakati watu wanapakia mambo ya kipuuzi, na sisi tunajitahidi kuwekeza mambo haya ili alau mtu akifungua katika mitandao anakutana na mambo ya heri kama haya. Mpenzi mtazamaji, sasa tunarejea katika Masjidi Nabawi Madina kwa ajili ya kupata raka, kwa ajili ya kupata swala nzuri ili kuzipata hizo thawabu 1000. Kila swala pale unapata daraja 1000. Kila swala unapata daraja 1000. Wakati Maka unapata daraja 100,000, msikiti wa Palestina Masjid Aqsa unapata daraja 500. Ni muhimu sana kutembelea miji hii mitukufu. Mabasi yetu ndio hayo hapo, yako matatu, tunaelekea kurejea, inaitwa Asia Star. Asia Star ndio mabasi ambayo tunayapanda sasa hivi kurejea katika mji mtukufu wa Maka.